Naam, mtazamaji, na sasa tunaungana na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari kwa kutuletea habari mbalimbali za ulimwengu.
Ya raia wa Brazil wameandamana katika mji wa Sao Paulo dhidi ya mgombea urais Jair Bolsonaro anayetazamiwa kushinda duru ya pili ya uchaguzi wa urais kutokana na msimamo wake duni kuhusiana na visa vya ubakaji na kutetea pengo lililopo kuhusu malipo kati ya wanawake na wanaume. Bolsonaro alishindwa kupata ushindi wa moja kwa moja katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa Jumapili Oktoba 7 na ana nafasi nzuri ya kushinda duru ya pili Oktoba 28. Amekuwa na msimamo mkali dhidi ya uhalifu na ufisadi. Marekani imesema kwamba itakataa msaada wowote wa kujenga upya Syria iwapo Iran itajihusisha, matamshi ambayo yanazua dhana ya ushiriki wa Marekani katika vita vya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo akizungumza katika mkutano na kundi ambalo linaiunga mkono Israel ameapa kutumia nguvu kukabiliana na Iran katika Mashariki ya Kati na kusema kwamba Syria ni uwanja wa vita. Pompeo amesema kwamba iwapo Syria haitahakikisha kwamba wanajeshi wote wanaoungwa mkono na Iran hawaondoki nchini humo, basi isitegemee hata dola moja kutoka kwa Marekani kama msaada kwa ajili ya ujenzi upya. Wana wa mfalme wa Uingereza William na Henry wamefungua awamu ya nne ya kongamano kuhusu biashara haramu ya wanyama mjini London, mkutano ambao unawakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. William ambaye ni rais wa muungano wa kuwalinda wanyamapori alitembelea nchi za Tanzania, Kenya na Namibia katika ziara ya kujifunza umuhimu wa kuwalinda wanyamapori na kumaliza biashara haramu ya bidhaa za wanyamapori. Na maafisa wa polisi nchini Peru wamemkamata kiongozi wa upinzani Keiko Fujimori kwa tuhuma za biashara haramu ya pesa inayohusisha kampuni kubwa ya ujenzi wa Brazil ya Odebrecht. Fujimori mwenye umri wa miaka 43 amekamatwa kwa amri za waendesha mashtaka wanaochunguza shughuli zake za kampeni za urais mwaka 2011. Kukamatwa kwake kunajiri wiki moja baada ya babake Alberto Fujimori aliyekuwa amepewa msamaha wa rais kuhusiana na makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu kurejeshwa gerezani baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali msamaha huo.